Mama! Mama, mama, mama!
Wow, mwanangu.
Mama. Mama, nimekukumbuka mamangu.
Asante.
Pole mtoto wangu.
Pole na safari, pole na safari.
Mama.
Nipokee mwanangu.
Mama,
Nzuri kabisa. Karibu nyumbani.
Mama, nimekukumbuka mamangu.
Lakini nimeshangaa.
Sasa mwanangu umevaaje?
Umenivaliaje hivi?
Mama, sisi sasa hivi ndio tunaishi hivi mama.
Utaumizwa, acha kuvaa hivi wewe uone ulivyopendeza mimi mwanangu.
Tangazo, tangazo, wananchi wa Minyinga, karibuni, karibuni kwenye mfalme. Kuna mkutano leo kwa mfalme. Karibuni saa hii. Wananchi wa Minyinga, karibuni, karibuni kwenye mkutano kwa mfalme. Karibuni leo. Tangazo, tangazo, wananchi wa Minyinga, karibuni, karibuni kwa mfalme. Kuna mkutano mkubwa leo saa 4. Karibuni, karibuni sana wananchi, msikose kufika. Wananchi wa Minyinga, karibuni. Tangazo, tangazo. Karibuni kwa mfalme, kuna mkutano mkubwa sana. Saa 4 hii asubuhi, msikose kufika. Wananchi wa Minyinga, karibuni, karibuni kwenye mkutano. Karibuni sana kwa mfalme, kuna mkutano mkubwa sana leo. Wananchi wa Minyinga, mnakaribishwa kwenye mkutano kwa mfalme leo. Saa 4 hii asubuhi, msikose kufika. Kuna mkutano mkubwa, mje mkamsikilize mfalme anasema nini. Tangazo, tangazo, watu wa Minyinga mnakaribishwa sana. Mje mkamuone mfalme anasema nini leo. Saa 4 hii asubuhi, sasa hivi usikose kufika mwananchi wa Minyinga. Tangazo, tangazo, karibuni kwenye mkutano. Kuna mkutano mkubwa kwa mfalme. Karibuni mje msikilize sasa hivi asubuhi. Saa 4 hii usikose kufika mwananchi. Ukisikia tangazo hili mwambie na mwenzako. Mwambie jirani yako, mchukue mje wote. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Karibuni sana kwenye mkutano. Kuna mkutano mkubwa sana leo kwa mfalme asubuhi saa 4. Wananchi wa Minyinga. Tangazo, tangazo. Ukisikia tangazo hili, mwajulishe na mwenzako.
Malkia. Madira.
Ndio, Izamadi.
Iza. Sasa mke wangu.
Ndio mume wangu.
Nimekuita hapa, kuna machache nataka tuzungumze.
Ndio.
Hapa kwenye ufalme wetu, kiwa mimi kama mfalme napenda sana amani hapa. Kuna mama mgeni hapa kwenye falme yetu. Nataka aishi kwa amani. Aishi kama mtu wa falme hii. Asinyanyaswe. Nashukuru sana ukifanya hivyo mke wangu.
Ndio nitafanya. Kwa sababu falme yetu ni ya kupenda amani. Hata mimi pia najua kupenda amani ndio usalama wetu kama ulivyoniagiza.
Tashukuru sana malkia wangu. Ndio maana nakupenda sana.
Asante. Hata mimi pia nakupenda.
Asante, unaweza kaendelea na majukumu mengine.
Asante mfalme.
Hebu tuondoke hapa tusije tukakuta na madaktari wa mfalme.
Mama, hapa Mfalme wakija hapa.
Yani huku babaya.
Upo rafiki yangu.
Tunapoishi huku jamani.
Karibu nyumbani mwanangu.
Karibu. Karibu mama.
Ila mama, maisha gani haya mama?
Maisha yetu ni mazuri. Ila nyinyi mmebadilika sana.
Nyie ndio mmeharibika kweli.
Hivi kweli
mtoto amekuja. Munginya wacha.
Wachana.
Mavazi ya sanu ya yere. Yani amevaa vibaya.
Amevaa vibaya.
Wewe umeonaje? Kwa mfalme kwani akifika pale si atauawa? Zile kaniki zako ziko wapi? Mpe. Na mimi ndio mtabiri wa mfalme. Namwambia uko vizuri. Kwa kuwa kweli namdanganya mfalme. Mke wangu. Mtoto wetu atauawa eti. Nyantumba! Na mwirane Nyantumba je.
Nyantumba! Hey, njoo mwanane.
Yukaroko cha mwanako woko.
Yuko cha runa.
Nicho hakurenda mantu wako nono ngoja kushanga. Namuvisie.
Hodi.
Kwevo.
Karibu.
Mwifana.
Kwevo, kwevo kagoro kwa lori rokie.
Yo, hodi honoi.
Kwevo.
Karibu.
Habari yanyu.
Njija habari yako.
Njija. Olo watu ni nyamunyapa.
Seka kwa lia wadio babo.
Yo.
Kwa ndia kana khai mwana.
Ah, shuse golepo iweka.
Karibu kwefo.
Ani nyantumba.
Mwajifya.
Nyantumba sese kosako chelewesha muntu.
Ha ha.
Akinyai ni wacha wabona.
Nabaona.
Wayere ore.
Baye hivi.
Ha ha kubarende ore.
Kubarende ore kubaye cha masairu. Sekuru.
Namo wiyo kaniki okwerina. Wambwa epo. Pobebe kaniki rigerio kabo.
Ah, ilipo.
Yali yali.
Lipo.
Niko babadilisha.
Sekuru jiwana nyiyi nimbi yiyi kare njimbi.
Ari wejo hanyabi yopatileka.
Ayi mabadiliko.
Yopatileka.
Ne batilika koso sikuba ye cha masairu.
Mlinzi wangu.
Ndio mfalme.
Adilani.
Iza.
Sasa mlinzi wangu.
Ndio.
Nimekuita hapa. Kuna jambo la siri nataka tuongee. Unajua mimi mfalme ninayependa sana amani. Sasa kama wewe mlinzi naye kuamini, nataka nikutume kule kwenye mfalme mwingine. Kaangalie kuna nini kinachoendelea.
Ndio mfalme.
Nataka uende kuanzia sasa hivi.
Sawa mfalme. Nitatimiza kile utakachokuwa umeniahidi. Na naahidi sitoweza kukuangusha kwa yale ulioniagiza. Nitaenda kufanya hivyo. Naomba niruhusu.
Unaweza kwenda mlinzi wangu.
Asante.
Mbona watu wamechelewa kufika? Wako wapi?
Wanakuja.
Wafanye haraka.
Chidi!
Naam mama.
Njoo.
Kalunde. Abe mama. Njoo mwanangu.
Nakuja.
Hodi hodi hodi.
Karibu.
Wepo.
Ingia ndani.
Karibuni ndani.
Ingia baba.
Nini hiyo ameshikilia tena?
Ah, hii simu.
Ndio nini sasa?
Hii simu.
Hodi mama. Karibu dada.
Shikamoni dada.
Marahaba.
Naona mmetulia hapa.
Tumetulia tulia.
Nawaogopa tu wanangu.
Kwa nini?
Marahaba.
Jifunge kwanza mwanangu.
Hebu na kifunge.
Mama, hii nguo gani tena jamani?
Wewe. Mwanangu, umekuja, naomba uvue hizo nguo ujifunge asili yetu.
ukivaa hivi
Nivue hivi mama? Nivae hizi? Mama, huu ni ushamba mama wangu.
Ushamba ni mila yetu.
Mwanangu, hizi nguo si wanavaga wale waganga tu pekee.
Hii wale wachawi wale ambao tunakutana yule matapeli wale mjini wale wanavaa kwenye vilinge vyao.
Yeye vaeni, mtauawa na mfalme mwanangu, utauawa na mfalme.
Hii ni jadi kabisa ngoma nani.
Hebu nishikie kwanza.
Kwetu.
Kwa hiyo mfalme ndo ameleta hiyo sheria.
Eh,
Ili ni nini?
Mfalme huyu
utakuja kunyongwa bure mwanangu.
Kalunda manana. Hii ni nini
sasa?
Hii ni simu baba.
Ndio nini sasa?
Ni simu ya mawasiliano. Ukitaka kuongea na mimi labda nikiwa shule unatumia hii.
Ah. Nduri karia mkono na kijole ili.
Nivae hivi.
Lakini hata na hili sio zuri.
Nitoe nalo.
Mtoto sasa amependeza sasa.
Kapendeza eh?
Akifika kwa mfalme, mambo yako vizuri.
Sawa sawa. Dada.
Nasikia mwanangu.
Ah baba, lakini ni kama vile nipo uchi.
Uchi? Yaani hapo umependeza, mila ndio imeidumisha mwanangu. Wewe angalia vile ulivyopendeza, ulivyopambwa na mama, ndio mfalme akikuona. Ah, raha tu mwanangu.
Hapana baba, sisi hatujazoea hivi kabisa kule mjini.
Wapi kule mjini?
Ndiyo, shuleni si huwa hatuvai hivi.
Lakini ukija nyumbani
Tajaribu kuzoea kama itawezekana.
Uzoee, sio utajaribu. Zoea kabisa kuvaa nguo za kwenu mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Mavazi yale ni ya kule kule. Ukija nyumbani ndio hivi mwanangu, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mwanangu, twende, twende, karibu. Twende ndani mwanangu tukapike.
Sawa mama.
Haya, pikeni, mimi nataka nije nikaangalie ng'ombe kule.
Unakula nini baba?
Si ugali tu. Mtoto amependeza. Kikwetu amejifunga vizuri. Kama ng'ombe nitapata.
Ngimba.
Wana ngimba.
Kila siku kingoma.
Inaitwa kila siku mfalme.
Mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka kuongeza mke wa pili. Jambo la pili, nataka kule tufanye mazingira mazuri, alafu na wewe Nyantumba, Zoezi la ukeketaji liongezeke.
Nakusikia. Sawa.
Mlinzi, utapita nyumba hadi nyumba, hakikisha watu wote wanakeketwa. Sawa?
Sawa.
Wewe Nyantumba,
Nakusikia.
Swala letu la ukeketaji
Ndio.
liongezeke.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wewe Nyantumba,
Ndio mfalme.
Lile zoezi la ukeketaji, mlinzi, hakikisha unapita nyumba moja baada nyingine, wale wote ambao hawajakeketwa kule, unasikia? Na utamchukua na binti yangu,
Ndio.
utaenda kufanya kazi kule. Unanielewa?
Nakuelewa.
Mara moja rudi pale.
Ukeketaji ni mzuri kabisa, nitapata mapesa, nitawakeketa hasa.
Mambo ni ya zamani mama, ameshapitwa na wakati.
Unasema?
Ni kweli mfalme, hayo mambo yalikuwa ni zamani, sio sasa.
Nimesema kule. Eti Malikia, hili swala vipi la kuongeza mke wa pili?
Mimi sina kipingamizi chochote.
Sawa sawa. Binti mfalme, unaonaje swala la ukeketaji?
Hapana baba, swala la ukeketaji limeshapitwa na wakati.
Unasema?
Ndiyo baba, ukeketaji umeshapitwa na wakati. Kwa nini bado unafuatilia hizo mila?
Ni watoto au? Ili swala nimesema kukeketwa lazima.
Eti bibi.
Eti mwanangu. Unakubali?
Hapana bibi, kwani wewe unakubaliana na hilo?
Sina muda huo mwanangu.
Mama unasemaje mama?
Ninalosema ndio hivyo.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.